Yeah.
Na kwa zile issues ambazo zimekuwa zikigonga headlines kwenye mitandao ya kijamii, tunaongelea issue ya Mungai Eve.
Mungai Eve.
Mungai Eve. Kipi kimetokea?
Exact. Mazee, nikupashe.
Nipashe.
Nikupashe.
Nipashe.
Wacha niulize mtazamaji, nikupashe au vipi?
Nipashe.
Sasa hivi ndio kunaenda.
Citizen.
Wanasema sema, nasikia, wanasema sema kuna cloud chasing.
TNN. Wanasema sema. Kuna cloud chasing.
Kuna cloud sababu sijaona maana ama reason why breakup itokelezea wakati kama huu mwaka.
Wa mwaka. Mwaka huu mwaka.
Huu mwaka 2024.
Wa 2024.
Kwani kuna kipi mazee kilitokelezea Disemba wakati wa ku
Unajua, wacha nikwambie kitu.
Yeah.
Wakenya hatupendi kuamini vitu.
Yeah. Hatuamini kabisa.
Kwani ni maajabu watu kuachana? Sioni maajabu hapo.
Sikia. Hapo kuna maajabu sababu gani maana? Kwa sababu gani?
Maajabu gani?
Mazee kumekuwa na support kubwa sana.
Jamani, haujawahi ona watu wanaachana siku ya ndoa?
No, wachana na ndoa. Ndoa mtapatana baada ya miezi ni mtapatana mwaka huu ni Januari, sio? Mwezi wa 7 mnafunga ndoa. Lakini kumbuka hii imetoka sijui niseme 2021 ama time ya COVID kule.
Ni sawa haya mambo yao.
Sawa. Wamegrow pamoja.
Ndio wamekuwa wakifanya kazi pamoja.
Wameunda brand pamoja.
Wameunda brand pamoja.
Sawa. Hadi sasa anatoka ni nani huyo? Huyo anatoka Trevor, si ndio?
Trevor.
Sio tu lover. Si ndio? Pia anafanya nini? Yeye ndio ni director, si ndio?
Ni partner, ni partner. Yaani ni partner kikazi na ni partner kishughuli.
Okay, kinyumbani pia. Tuseme kinyumbani pia, sio?
Kishughuli sasa kwenye hizo shughuli zingine.
Yeah, hata zingine zile. Na unajua wametoana mbali.
Kutoka mbali sio issue.
Sio issue. But unakumbuka mapenzi yote tu yakikatika, unasikia mazee tumetoana mbali alafu unakuja ku partner mmoja, partner mmoja lazima complain.
Hapana. Jamani. Ngoja kwanza. Unajua kuna kitu ambacho watu hawakifahamu.
Gani hiyo? Hebu ambie sasa.
Jamani, so nataka kusema kwamba Trevor amemtoa Eve Mungai mbali.
Trevor, director. Kabisa. Angeweza.
Hangeweza bila Trevor.
Mimi nimefuata Mungai Eve tangu aanze. Nakumbuka alianza wa show akiendanga kwa miguu kutembea, akienda Kawangware akitafuta DJ Shiti kumfanyishia interview. Akiwa ameparara kabisa. Saizi Mungai Eve ni tuseme ni semaje, ni silver ama gold. Umeona? Unaona wewe anang'aa saizi.
Wacha nikwambie, ngoja kwanza, wacha nikwambie kitu kimoja kwamba
Niambie. Yeah.
unataka kusema kwamba
Hey.
Mungai Eve hajamvisha Trevor,
Yes. Kumvishaje?
hajamnunulia mavazi, hajamlisha, ngoja, hajamlisha, hajamfanya apendeze.
Amemnunulia, amemlisha. Ehe. Yeah. Sikia. Sasa hiyo ndio kusema wametoana mbali.
Ya, wametoana mbali, lakini sio kwamba, ngoja, sio kwamba Trevor amemtoa Eve mbali.
Wametoana mbali. Ehe. Yeah.
Eve, wacha nikwambie kitu kimoja. Hawezi saidia mtu ambaye hawezi saidika.
Ashasaidika. Yeah.
So kwamba Trevor aliona kitu, aliona light kwa Mungai Eve, ndio maana akaamua kumsupport.
Yeah. Yeah. Walianza na mapenzi.
Ni sawa hata ukianza na mapenzi uanze na nini, kwamba mimi sasa hivi siwezi anza kusupport kitu ambacho sioni faida yake.
Yeah. Yeah.
Unajua?
Lazima ukisapoti.
Lazima usupport. Lazima uone mtu anasonga ndio uweze kumwambia jamani unaweza.
Wacha ni chip in.
Hebu ngoja kwanza nikupe shavu. Ngoja kwanza nikuinue.
Wacha ni chip in sasa. Yeah. Twende pamoja
Unajua? Sio kwamba Mungai Eve hangefanikiwa kwenye industry.
kwenye industry.
Angechukua muda.
Kumbuka, sawa.
Ngoja, sikia, tulia. Huu ni muda wangu, nyamaza na unyamaze hivyo hivyo.
Nimetulia. Muda wako. Yeah, nimenyamaza kabisa. Mbona
Mungai Eve, tunaona uwezo wake.
Yeah.
Kila mtu anaona uwezo wa Mungai Eve, si ndio?
Kabisa kabisa.
Sasa kusema kwamba Trevor alimfanya akafanikiwa zaidi ni, acha niseme ni ushenzi.
Yeah.
Kwa sababu Mungai Eve angefanikiwa maana ana uwezo.
Yeah. Ana uwezo.
Si ndio? Ana uwezo, alikuwa na uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Labda tuseme tu Trevor aliharakisha huu muda.
Vingi sana.
Hivyo tu.
Yeah.
Trevor aliharakisha muda wa Mungai Eve kufanikiwa.
Kufanikiwa. Sababu ya connection ama nini?
Sababu ya connection na vitu vingi sana.
Yeah. Lakini
Lakini sio kusema kwamba yeye ndiye amemfanikisha Mungai Eve. Mungai Eve mpaka sehemu amefika, amepambana kinyama.
peke yake.
Amepambana kinyama. Na hivi ndivyo watu wanakosea.
Watu kusema kwamba mmekaa na mtu kwenye relationship, umekuwa ukifanya jitihada zako, umekuwa ukipambana, unapambana, unapambana kwa sababu mko kwa relationship, naye anaona kwamba yeye ndiye anakufanikisha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapana.
Sasa acha turudi kwa point.
Ngoja kwanza tulie hivyo hivyo.
Kuna point sasa, wacha ngoja kwanza. Wacha tena nikwambie, inanichoma sana.
Inakuchoma sana? Okay, sema.
Si hata inanichoma.
Unawashwa.
Kuna kwa kipindi kilichopita, kumbuka tusema kwamba oa type yako.
Oh, type yako ndio.
Yeah. Are you sure? Hao watu waki break up, Mungai Eve atapata partner wake? Trevor, huyo director atapata partner?
Sikia nikwambie. Si ndio?
Sio rahisi.
Ni rahisi.
Sababu sikia.
Rahisi. It's a one phone call.
Umejua? Sasa is a one phone call, ndio.
It's a one phone call.
Kumbuka hao watu wameunda pesa pamoja, sio?
Wameunda pesa pamoja.
Tuseme Mungai Eve ako na pesa yake, director ako na pesa yake, si ndio? I'm very sure the next partner atakuwa anakuja kutambariza hiyo pesa.
Hapana. Si nimekwambia mwanzo, oa type yako.
Type yako.
So hata Mungai Eve atatafuta?
Type yake. But ni ngumu sana kupata, sio rahisi. Sio rahisi. Sasa unaona wewe una support break up, hiyo break up.
Mimi si support.
Yeah.
Mimi nataka kutoa huo ushamba na ujinga ambao watu wanasema kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mungai Eve anastahili kustick na Trevor kwa sababu Trevor amemtoa mbali.
Yeah.
Hapana.
Yeah.
Hapana, mimi nakataa kabisa.
Okay.
Mungai Eve amepambana kinyama mpaka kufika sehemu alipofika.
Unajua nani?
Sio kwamba ametolewa na mtu.
Yeah. But sasa sikia. Unajua nani?
Niambie, niambie.
Unajua Philo?
Najua Philo.
Director. Mkurugenzi Effect. Mkurugenzi. Unajua?
Najua.
Si unajua pia watu wameachana juzi na partner wake, but yeye wako na watoto.
Ni sawa.
Unajua? Unajua mke wako umejaa mke wake ni international actress, ndio?
Ni sawa.
Yeah.
Lakini
But yeye
usifananishe.
Yeah.
Usifananishe vitu viwili. Kuna utofauti mkubwa sana between Ni sawa.
Hauwezi fananisha, utafananisha kitu moja, lazima vitu zikuwe mbili. Yeah.
Mimi point yangu ni hii, ashika na ukamate vizuri.
Yeah. Kabisa, acha nishike.
Nasema hivi.
Yeah.
Ukiwa kwenye mahusiano na mtu na uone labda huyu jamaa ni labda a very good cameraman. Wewe ni a very good businessman.
Kabisa.
Unaona hizo haziambatani, lakini zinaweza kutana kwa sababu wewe unaweza advertise biashara yake.
Hazipatani, hazipatani.
Lakini wewe umekaa, umeingia kwenye mahusiano, umeachana na business yako.
Yeah. Yeah.
Wewe ni businessman, umeachana na biashara yako.
Yeah.
Umeingia kwenye sekta yake ati kama unamsupport.
Ya mahusiano.
Kwa sababu ya mahusiano unaingia kwa cameraman. Unaanza kumsupport.
Kumsupport. Unaacha business.
Umeacha biashara yako.
Umeacha biashara yako kule.
Umeingia kwenye mahusiano na ukaingia kwenye barabara yake ya kushoot video na kuchukua picha.
Kwa mahusiano. Yeah, hiyo njia yake ile. Yeah.
Unajua? Umeacha yako. Alafu mwishowe unakuja kusema kwamba mimi nimemsupport huyu jamaa mpaka kufika sehemu amefika.
Kutoka mahali amefika pale.
Huo ni ushenzi.
Are you sure?
Huo ni ushenzi.
Sure.
Umeacha biashara yako, umeingia kwa biashara ya mtu, alafu mkianza kuachana unaanza kusema, oh mama tumetoka mbali jamani.
Yeah. Okay. Sasa tumetoka mbali, si ndio?
Jamani unaona
Hebu acha tufikirie hivi kwanza. Mwanzo, si ndio? Walikuwa kwenye mahusiano, si ndio? Mwanzo.
Hayakuanza na mahusiano.
Haikuanza na mahusiano. Walianza na kusapotiana.
Yalianza kama biashara, biashara.
Biashara, biashara. Alafu baadaye wakasema tufunge kaende sana.
Mwisho mchicha ukazaa mbuyu. Ama mbuyu ukazaa mchicha.
Si ndio? Wakasema tufunge kaende sana. Suka kaenda sana.
Ni sawa.
Sasa hapa hivi tuseme kama anza kufika, kila mtu ameanza kujielewa. Si ndio? Huyu sio partner wangu. Nitafute sasa partner wangu.
Ngoja nikwambie Miti Simon kitu kimoja.
Aiambie.
Sio kwamba wameanza kujielewa. Unajua kwanza Mungai Eve ni mtu mzima.
Yeah. Kabisa.
Trevor ni mtu mzima. So mpaka wanafika sehemu kama wanaachana, ina maana wamekaa, wametafakari, wameangalia,
Yeah. Hatuendi.
jamani haiwezi.